Kumekuwa na shida sana kwa watu wengi sana. Kuna watu ambao huwa wanakosa kabisa usingizi mzuri kwa sababu fulani mbalimbali, labda pengine kwa sababu ya shughuli za kimajukumu, lakini kuna matatizo yapo sasa ya kisaikolojia ambayo leo nitayaweka wazi ili uweze kufahamu wewe mwana Success Path pengine upo katika kundi gani. Sasa kisaikolojia, usingizi una maana kubwa sana, na tunalala ili tuweze kuvipa baadhi ya viungo vyetu vya mwili kupumzika, lakini pia na ubongo kuweza kupumzisha baadhi ya majukumu yake. Ubongo huwa haupumziki, lakini kuna muda ule uwajibikaji huwa unapungua au majukumu yake huwa yanapungua tunapokuwa tumelala. Habari za wakati huu, mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Langu jina ni Kalungu Psychomotive, mtaalamu na mbobezi wa masuala mazima ya afya akili, yani saikolojia. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu matatizo ya kukosa usingizi kisawasawa. Sasa kisaikolojia, kinachotufanya tulale ni kemikali ya usingizi inayoitwa melatonin. Hii huwa inatengenezwa pale ambapo macho yetu huhisi giza. Sasa tunalala ili tuweze kupunguza pengine labda mawazo. Tunalala ili tuweze kuruhusu mwili kutengeneza seli mpya. Tunalala kwa ajili ya kuupa mwili nguvu. Tunalala kwa ajili ya kuweza kupumzisha akili, uchovu. Sasa kwa nini tunashindwa kulala vizuri? Sasa kuna matatizo mengi sana ambayo yanasababisha mtu kuweza kukosa usingizi, na leo nitaweka wazi hapa. Nikianza na tatizo la kwanza, insomnia. Insomnia ni tatizo la kisaikolojia ambalo huwa linawafanya watu wasilale usingizi mzuri usiku. Hii ni shida ambayo imeweza kuwafika pengine vijana, wazee na wakati mwingine pia hata mpaka watoto. Sasa huwa kuna utaratibu wa kitabibu wa mtu kuweza kupumzika kulala masaa 8 kila siku. Kwa nini masaa 8? Kwa sababu kwa siku moja mtu anatakiwa kuota ndoto zisizopungua 6. Lakini changamoto ni kwamba kuna watu ambao hata hawawezi kumbuka ndoto zao. Kwa nini? Ni kwa sababu wanavuruga utaratibu au mfumo wa usingizi. Kwenye ubongo wako kuna mfumo wa usingizi. Mwili wako tayari umeadapt baadhi ya mifumo ambayo inakusaidia wewe kuweza kulala. Kwa mfano kuna circadian rhythm, lakini pia kuna sleep cycle ambayo inakuongoza wewe kila ifikapo saa 4 usiku kuweza kuachia au kuruhusu kemikali au hormone ya kuweza kuruhusu kulala, melatonin iweze kutengenezwa. Lakini shida ni kwamba watu huwa wanaizuia isifanye kazi. Utakuta mtu anachezea simu, utakuta mtu pengine anaangalia movie, utakuta mtu pengine yuko sehemu ambayo ina mwanga mkali sana. Mwili wako umeumbwa katika namna ya kuweza kujitetea na katika namna ya kuweza kuufanya upumzike. Ipo hivi, ili uweze kulala au kupata usingizi lazima utumie takribani dakika 90, yani saa 1.5, ili kuweza kuruhusu ubongo kuweza kutulia. Sasa ubongo wako una mawimbi, una waves. Sasa hizi waves zikiwa hazipo katika frequency au katika namna sahihi, ndipo kunapokuletea wewe changamoto ya kukosa usingizi vizuri. Sasa hiyo ni hali ya kwanza ambayo inafanya watu wasilale, insomnia. Lakini pia kuna changamoto ya pili ambayo inawafanya watu wengi, au tatizo la pili la kisaikolojia linalowafanya watu wengi wasinzie, au pengine wasipate usingizi mzuri, narcolepsy. Hii ni shida ya kisaikolojia inayomfanya mtu alalale ovyo. Unaweza ukawa ofisini ukashangaa tayari umelala, unakoroma. Umekaa kwenye gari kidogo umelala, unakoroma. Kwa sababu gani? Wewe hauna ratiba, hauna ratiba rasmi, hauna mfumo mzuri wa kulala. Yaani kuna mtu mwingine ukimuuliza unalala saa ngapi? Ah, mimi nategemea saa 4, saa 5, saa 6. Sasa ukiwa hauna mfumo rasmi, maana yake ni kwamba unaihatarishia afya yako ya akili kuweza kupunguza ufanisi. Unaweza ukapoteza kumbukumbu, uchangamfu unaweza ukashuka, unaweza ukajikuta ni mwili tu mzima hauna nguvu. Ni kwa sababu tayari umevuruga mfumo wa usingizi. Narcolepsy ni tatizo ambalo linamfanya mtu wakati mwingine awe ana ile hali ya kukoroma koroma. Unalala kidogo tu na koroma. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unakuwa una shida, una shida katika mfumo wako wa usingizi, yani maana yake hauna ratiba kamili au nzuri ya kulala. Hilo ni tatizo kisaikolojia na watu wengi wale linawakuta. Unakaa tu ofisini kidogo tayari ukilala hivi ukiitwa umeamka. Yaani maana yake ni kwamba unakuwa unashindwa kuweza kujizuia kulala. Lakini pia lipo tatizo lingine la kisaikolojia linaitwa sleep apnea. Sasa hili ni tatizo lingine ambalo linawakuta sana watu wazima sana sana, watu wenye umri mkubwa sana. Unakuta wamelala usiku wanashtuka ghafla.
Yaani unalala kuna muda unashindwa kupumua vizuri. Sasa hii pia huwa inapelekewa pengine na mifumo mizima ya kuweza kupumua, kuweza kuishiwa nguvu au pengine kuwa katika hali mbaya. Nikiwa na maana kwamba watu wazima kuna wakati mwingine yani ni kama tu magari au ni kama simu. Yaani kuna wakati vitu vikifanya kazi kwa muda mrefu huwa vinapunguza ile kasi au inapunguza ile namna ya ufanyaji kazi wake wa kawaida. Kwa maana yake vinazeeka na kuwa katika namna ambayo sio sahihi. Lakini pia kuna tatizo lingine linaitwa jet lag katika mfumo wa kulala au usingizi. Jet lag maana yake ni ile hali ya mtu kulala kwa sababu ya mifumo au ya muda kuweza kutofautiana. Kuna East African time, kuna Greenwich Mean Time. Kuna maeneo tofauti tofauti. Ukienda kwa mfano Uingereza na Tanzania tofauti yake ni masaa 3. Ukienda Marekani sio wapi tofauti yake masaa 7. Kwanza kashangaa huko saa 4 lakini wewe una hisi kulala kwa sababu gani? Yaani saa 4 asubuhi lakini unahisi kulala kwa sababu gani? Mifumo ya muda uliouzoea inakuwa tofauti. Unakuta muda ambao wewe ulikuwa kule saa 4 usiku, sasa ni saa 4 asubuhi, au pengine saa 8 mchana, sasa ni saa 2 asubuhi au saa 2 usiku. Kwa hiyo unajikuta unataka kulala. Kitendo ambacho kinakupelekea wewe kuweza kufanya kuhisi mchovu kweli kweli, yaani mchana. Kwa sababu gani? Tayari sleep cycle au circadian rhythm imedetect kwamba you need to sleep kwa sababu ya ile condition ya muda mrefu. Ni vizuri kama endapo utajaribu kuweza kuhakikisha unatengeneza utaratibu mzuri wa kulala usingizi. Lakini pia shida nyingine au tatizo lingine ambayo inampelekea mtu kuweza kukosa usingizi tunaliita nocturia au nocturnal sleeping. Unakuta mtu analala alafu ikifika saa ngapi anaenda kukojoa. Ni kwa sababu unakunywa maji mengi sana. Unaweza ukawa na kisukari ndio, lakini ni vizuri ukafahamu ili kwamba hii kuamka asubuhi, kuamka kila mara kwenda kujisaidia sio tatizo kubwa sana. Ni la kawaida kwa sababu unakunywa maji sana au pengine mwili wako wakati wa usiku una dehydrate. Kwa maana yake unakuwa unahitaji hydration sana. Ni vizuri kunywa maji kwa ajili ya kuweza kuwezesha mifumo ya mwili kufanya kazi vizuri. Lakini kitu kingine pia ni vizuri kama endapo utapanga utaratibu wa kulala ili usiweze kuathirika. Na kama unahisi hauwezi au pengine kuna shida, kwa sababu kuna watu wanatumia vilevi, kuna watu wanatumia kahawa, kuna watu wengine pia yani huo usiku inakuwa ni kazi, yani mwenzie ameenda kazini, wewe umelala. Sasa kwa watu ambao wanafanya kazi usiku, ni vyema kama endapo utafidia usingizi wako mchana kwa muda ule ule na kuwe na utaratibu au ratiba ile ile ili uweze kubalance. Sasa ili uweze kurudisha mwili wako katika namna sahihi, jitahidi ufanye mazoezi kadri uwezavyo. Jilazimishe ufanye mazoezi ya kuutikisa mwili mzima. Hata kucheza dancing pia ni mazoezi. Jitahidi sana utafute jumuiya ya watu ambao wanafanya mazoezi wakusaidie, lakini pia unaweza ukawatafuta wataalamu wa afya akili waweze kusaidia ili uweze kurudi katika yako ya kawaida. Usitumie vidonge. Unakuta mtu anatumia labda clonazepam, amitriptyline, mwingine anatumia labda yani kuna vidonge donge vingi, yani usitumie dawa. Kabla ya kutumia dawa hakikisha unatafuta utatuzi kutumia natural therapy, RBT, CBT, LBT. Watafute wataalamu wa afya akili waweze kusaidia. Mimi mpaka hapo sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Kwa wewe ambaye unahitaji pengine labda kujifunza kila siku kutoka kwangu, hebu nenda Instagram ni follow kalungu_psychomotive, lakini pia unaweza kunipata kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 07 55 25 60 39. Nenda YouTube kwa channel yangu, subscribe kule. Muda sio mrefu naanza kuweka masomo yangu kule, ujifunze zaidi na uendelee kuwafundisha watu wengine, lakini usiwe mbinafsi pia. Share hii video kwa watu wengine waweze kujifunza. Nikutakia wakati mwema mpaka next time. Asante.